Msanii Diamond Platnumz amethibitisha kwamba Mbosso anaondoka Wasafi, na ilikuwaje kuwaje? Basi acha nikupe kisa kizima. Mbosso alimtafuta Diamond Platnumz na kuongea naye, akamwambia, bwana braza, mimi naomba nianze kujitegemea, najua tumeishi vizuri na mmenilea vizuri, so kwa sasa naomba niingie kwenye majukumu yangu kama mtu mzima. Na Diamond Platnumz kupitia interview ambayo ameifanya mkoani Dodoma na baadhi ya vyombo vya habari amethibitisha kauli ya kwamba Mbosso amemtafuta na kumwomba kuanza kujitegemea. Kuna kauli ambayo nimeipenda, Diamond Platnumz alifunguka kwamba kutokana na vile ambavyo amekuwa akiishi pamoja na Mbosso ni mstaarabu na amekuwa akimheshimu. Diamond Platnumz amesema kwamba yeye hajawahi kugombana na Mbosso na kama ameshawahi kuzenguana basi ni kwa lengo la kutengeneza kazi kwa ajili ya kuleta maendeleo. Sasa Diamond amethibitisha kupitia interview ya kwamba ni kweli Mbosso amemuomba kuondoka Wasafi, na yeye kama bosi, kwa namna ambavyo ameishi naye vizuri, amemsamehe, hatomtoza hata shilingi 5, bali wataongea vizuri na ataendelea kumsapoti kwa kila namna, kwa kila hali. Na taarifa njema ni kwamba Diamond amesema kwamba Mbosso ataendelea kuwa mwanafamilia wa Wasafi, yani ataendelea kuwa karibu na Wasafi, wataendelea kushirikiana kama kawaida, japokuwa atakuwa msanii ambaye anajitegemea. So huyo ni Mbosso na Diamond Platnumz. Nikawa na taarifa nikuletea bwana. Mimi waga sipendi kutoa habari za uongo, waga nasubiri kabisa nipate uhakika, na uhakika nimeshaupata. Diamond Platnumz amefunguka kwamba Mbosso rasmi sasa kuondoka Wasafi, kutambulisha kwamba anaondoka lini na inakuwaje jamani. Hii ni Yusko TV, nenda kwenye comment tuambie, je, umependezewa na taarifa ya Mbosso kuondoka Wasafi au umechukizwa? Pia usisahau kusubscribe, usisahau kufollow, tuko pamoja.